Unapopiga vita vya Bwana, Mungu anakupigania mpendwa. Huu si ulikuwa ni mtego? Huyu Merabu ni mtoto wa kike wa binti wa kwanza wa Sauli aliyekuwa anaitwa Milka, ambaye jamaa alimwambia, kwa sababu sasa wewe umeshamwangusha Goliath, lipa mahari. Kwa kuwa familia yako ni maskini haina mahari, basi nenda kaniletee magovi 100 ya wanaume wa Kifilisti ambao hawajatahiriwa. Hapo alijua jamaa akienda kule atauawa. Jamaa akampiga nishai. Niangalie kwa huruma. Jamaa akaenda akakata malayuni kama 100 ngapi, akaletewa, sijui aliyakula, mimi sijui. Sijui aliyapeleka pale takataka, akaletewa hapo akasema ni mia ngapi? Sio yale anayeagiza, ni mara ngapi yale aliyoagiza. Ni nini? Bwana alimpigania Daudi. Pigana vita vya Bwana ili Bwana apigane vita vyako. Pigana vita vya Bwana ili Bwana apigane vita vyako. Halo. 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 Umechoka? Sasa umechoka hivi utaenda kumhubiria wapi aliyechoka kama wewe? Kwa sababu ndo anakutegemea, unagusa ndo umesinzia hivi. Yesu akutie nguvu. So kila unapofanya kila ambacho Mungu hawezi kufanya, Mungu anakufanyia kila ambacho huwezi kufanya. Kila unapofanya kila ambacho Mungu hawezi kufanya, Mungu anakufanyia kila ambacho huwezi kufanya. So fanya kile huwezi kufanya ili Mungu akufanyie kila ambacho huwezi kufanya. Mungu hawezi kwenda kuhubiria watu mtaani. Mungu hawezi kuhubiria watu injili. Anakutaka wewe. Nenda kakifanya hicho hakiwezi ili aje akumalizie ile nyumba yako. Ili aje akutendee heshima kule kazini. Ili aje akutukuze kwenye nyumba yako. Akutukuze kwenye biashara yako. Akutukuze kwenye watoto wako. Sema amina kubwa mpaka shetani akasirike.